Mama yake kampa gari gani mpaka Kajala aje ampe nani Range?
Mama yake amempa gari gani?
Sasa amempalia. Ah, sasa mademu si mageto ya washikaji kibao. Hata kuwa meneja yangu hafai. Hata ukinipa na hela juu ukaniambia Kajala awe meneja wako, mimi siwezi kukubali. Mwijaku alikuwa kwake amekimbia, H Baba alikuwa kwake amekimbia kwa sababu sio mtoaji. Hana connection. Anajaribu kuimagine mtu ambaye alikuwa naye by that year 2021 alikuwa ni Kajala. So anajitafuta, maybe nikianza kubeng na Kajala inaweza ikawa ni gia ya kunisaidia mimi kurudi kwenye reli.
Unapozungumzia wachekeshaji maarufu ama wachekeshaji ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, huwezi kuacha kumtaja Mr Pimbi. Na kwa siku ya leo tutaenda kufahamu baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na Mr Pimbi. Baada ya Mr Pimbi, mambo vipi?
Mambo good good mzee, ni aje?
Kama kawa.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Ngoja kwanza, wewe kabla hujatoka nyumbani, ni kitu gani ambacho huwaga unakizingatia kwanza?
Kabla sijatoka nyumbani, ani kuiacha kwanza familia yangu ikiwa salama ndio jambo la msingi. Haya mengine ya kawaida tu. Lakini mimi nazingatia kwanza familia yangu ibaki salama. Wale nini wa enjoy, ndio kitu cha kwanza.
Kitu ambacho labda wewe unatoka nacho huwezi kukiacha nyumbani?
Kitu ambacho natoka nacho. Hamna, mimi ni mtu ambaye niko very free maisha yangu, sio mtu wa kucomplicate sana. Lakini pia ni mtu ambaye sina mashaka na mke wangu. So hata nikisahau kitu chochote hakuna kitakachoharibika. Sometimes naweza nikasahau wallet, very peace, nikasahau kitu chochote, amani sana.
Kwa kuna muda ambao huwaga unamsahau mke wako nyumbani.
Sio kumsahau, nasema nikisahau kitu chochote nyumbani. Yeah. Siwezi kumsahau mke, unamsahau vipi mke mzee? Usingizi wako, yani wewe unaweza ukasahau usingizi wako. Haiwezekani, never ever.
Tuanze hapa kwenye Mr Pimbi. Zamani ulikuwa unaita Meya Shabani, lakini sasa hivi umebadilisha jina kabisa, unajiita Mr Pimbi. Kipi kilitokea hapo katikati?
Nilikuwa natumia Mea Shabani lakini Mea Shabani kama haisound vizuri, lakini pia sio jina ambalo unaweza ukalifanya likawa brand na likawa rahisi sana kutamkika. Lakini pia nilikuwa natafuta jina ambalo litaweza kumatch na muonekano wangu na namna jinsi nilivyo na kimo changu. So nikaa natafuta majina tofauti tofauti. So nikapata jina la Mr Pimbi. So mwenyewe unaona Mr Pimbi imeenda mbali na tunaiona mbali zaidi ya hapa. Yeah.
Okay, Kigoma zamani, kwenye nyumba ambayo ulikuwa umepanga, kuna mama mwenye hiyo nyumba alishawahi kulalamika kwamba ulikimbia huku akiwa na kudai kodi ya miezi kadhaa ambayo ulishoga kodi hapo katikati, ukaenda ukamuomba msaada aweze kukusikilizia na nini, lakini mwishoni ukahama, na ilikuwa midnight, ukamkimbia bila kumalizia kodi. Ipoje hiyo?
Kigoma. Kwanza Kigoma mimi nilikuwa nakaa na wazazi wangu. Sasa huyo mama ndiye mkimbia. Nadhani ni story ambazo zilikuwa zinajaribu kutengenezwa kwa sababu mimi wakati nakaa Kigoma nilikuwa nakaa kwa wazazi wangu. Yaani Kigoma is my home. Sasa sijawahi kupanga nikiwa Kigoma. Labda ukileta hizo story nikiwa niko Dar kidogo naweza nikakuelewa. Lakini nikiwa Kigoma nilikuwa nakaa kwa wazazi.
Shauri moyo, lakini umemsahau.
Nilikuwa nakaa kwa wazazi. Nilikuwa na babangu.
Kwa hiyo mpaka mademu ulikuwa unapeleka home.
Ah, sasa mademu si mageto ya washikaji kibao. Unampekaje demu nyumbani kwenu? Mageto ya washikaji kibao.
Okay, ukiwekwa chumba kimoja na Zuchu, Angela na Nandy, yupi ambaye hautaweza kusisimka naye hata kidogo kati ya hao watatu?
Wote sisisimki nao wote.
Mbona unanishtua mzee wangu? Kwa nini?
Sisisimki hata na mmoja.
Kwa nini wakati na watoto wazuri mashallah?
Hawana sababu za kunisisimua. Mtu pekee ambaye anaweza kanisisimua ni mama watoto wangu. Na ndio maana nimemweka ndani.
Umeoa?
Yeah.
Ndoa kabisa mzee.
Ndoa kabisa.
Una watoto wangapi kwa sasa hivi?
Watoto wawili, mmoja ana miaka 5 na mwingine saizi ana miaka 2. Yeah.
Okay, juzi Kajala alijipost akiwa anasikiliza wimbo mpya wa Harmonize ambao ni Deka. Lakini watu wamekuwa na mashaka, wamekuwa wakijiuliza Kajala na Harmonize hawako pamoja na wala hawako sawa mpaka sasa hivi. Na wewe ni mmoja kati ya watu hapa Tanzania ambao wananchi wanakuamini kweli kweli kwenye kufuatilia mambo na kuwapa majibu baadhi ya vitu. Wewe unahisi Kajala na Harmonize wamerudiana tayari ama ile ni biashara ambayo inafanyika?
I think Hamo anajitafuta. Hamo 2021 one of the best artist ambaye alifanya vizuri 2021 alikuwa ni Hamo. So this year ni mtu ambaye unaonekana anajitafuta, bado hafanyi vizuri. Sasa anavyojitafuta anajaribu kuimagine mtu ambaye alikuwa naye by that year 2021 alikuwa ni Kajala. So anajitafuta, maybe nikianza kubeng na Kajala inaweza ikawa ni gia ya Ya kunisaidia mimi kurudi kwenye reli. So ni mtu ambaye anajitafuta. Hizi zote ni drama tu. Yeah.
Okay. Kama kweli Kajala amerudi na wamesema Kajala amepewa tayari na una manager ku manage, tunafahamu pia kuna ile story ya Harmonize kuhusu kuwasha taa na mtoto wa Kajala. Unahisi Kajala atakubali kweli kurudiana na Harmonize ama
Huu ni ujinga. Mimi sio mtu wa kupinda pinda. Huu ni ujinga, na ndio maana sanaa yetu ya Tanzania inachelewa sana kukua na itachelewa mno kukua. Sasa wewe kwa macho yako Kajala anadeserve vipi kuwa meneja wa msanii?
Kwa nini?
Hata kuwa meneja yangu hafai, achana na huyo mkubwa kuliko mimi. Hata kuwa meneja yangu hafai. Hata ukinipa na hela juu ukaniambia Kajala awe meneja wako, mimi siwezi kukubali. Hana connection. Hana connection, sio mtu ambaye anaweza aka connect na watu. Sasa anawezaje kuwa meneja yako? Experience ya manager hana, amekurupuka tu eti anakuwa manager. Nadhani hizi ni drama tu ambazo wanajaribu kucheza na akili za Watanzania. There is nothing goes on kwamba atakuwa meneja wake na nini. Hapana.
Kwa hiyo timu ya Harmonize inajaribu kumshawishi Harmonize na Kajala kwa vijizawadi zawadi ili mradi aweze kurejea na kuwa na Harmonize ili aweze kupata hiyo kiki ama nini?
Ni drama zile renji nini zote wanazosema sema, hakuna renji, hakuna kitu chochote. Ni drama ambazo zinaendelea. Ukitaka kuniamini, jipe muda, jipe nafasi, utaamini ninachokisema.
Hapo kwenye range, zile range ni kweli amenunuliwa ama ni zigizagi za?
Hamna renji pale. Hii si vitu vya kawaida. Hata wewe unaweza kuwa na wanao na renji ukaprinti Kajala wani, ama kama una demu wako anaitwa Hamisa ukaprinti Hamisa na mambo yakaendelea kama kawaida, lakini ukitoka pale hakuna chochote kinachoendelea.
Okay.
Hey, mama yake kampa gari gani mpaka Kajala aje ampe nani range?
Mama yake amempa gari gani?
Sasa amempa Alia. Sasa mama unampa Alia afu Kajala unakuja kumpa range.
Okay.
Ina make sense? Mwangalie Simba kampa mama yake gari gani na mademu anakuja kuwaunga magari gani?
Simba kampa gari gani mama yake?
Sasa wewe ndo nakwambia sasa, mwangalie Simba kampa mama yake gari gani?
Sasa wewe
Anatembelea Cadillac. Simba alinunua Cadillac mbili, moja anatembelea mama yake. Sasa umeona?
Hapo kwenye Simba kuwapa magari watu magari ya thamani watu. Simba ukiachana na mama yake kumpa gari la thamani, mtu mwingine yupi Simba amempa gari la thamani?
Wote, si hata Tanasha alipewaga gari, lakini bado haiwezi kufikia thamani ya Cadillac.
Lakini la Tanasha lili?
Haiwezi, haikufika kwenye level ya Cadillac.
Tanasha alipewa lakini akaondoka nalo.
Hakuondoka nalo lakini alipewa. Sasa wewe basi kama unampa, anza kwanza na mama yako. Hiyo range simpe mama yako ambaye anatembelea nani Alia. Alia ambayo hata wewe ukijichanga changa miaka miwili unanunua. Sasa Alia si milioni 24. Ukijichanga ukikomaa wewe ukiacha starehe zako, si unanunua? Hey, vitu vya kawaida hivyo. Hey.
Okay, kuna kauli juzi ameisema Hemedi kwamba yeye ndo handsome Tanzania kushinda wanaume karibia wote. Wewe unaiona ulionaje na unaifafanuaje?
Hemedi sio handsome. Hemedi sio handsome. Moja ya kigezo cha mtu kuwa handsome ni idadi kubwa ya kutongozwa.
Kwa hiyo Hemedi anatongozwa.
Moja ya kigezo cha wewe kuwa handsome ni idadi kubwa ya watu ya wasichana wanaokutongoza. Mtu ambaye anaongozwa kwa kutongozwa Tanzania ni mimi hapa Mr. Pimbi.
Okay.
Hey, sasa utasemaje Hemedi ni handsome?
Kwa hiyo kati ya Hemedi na wewe, wewe ni handsome zaidi.
Kabisa hilo liko wazi, mbona alijifichi?
Umesema sifa ya kwanza ya mtu kuwa handsome ni kuwa na idadi kubwa ya kutongozwa. Sifa ya pili?
Ndio hiyo ndio sifa namba moja. Hii ni hiyo hiyo tu, hakuna sifa nyingine.
Kwa hiyo Hemedi tunamweka kwenye kundi gani? Maana wewe tayari umeshasema unaichukua ile nafasi ya kuwa handsome namba moja hapa Tanzania. Hemedi tumweke kwenye kundi gani?
Anajikongoja.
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 Okay. Sasa hivi kumekuwa kuna huu mvumo sana wa machawa na nini. Tumeona Mwijaku amekuwa ni chawa mkubwa sana wa Harmonize, Babalevo amekuwa ni chawa mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Kati ya machawa wawili, unahisi chawa yupi anafaidika zaidi na yupi hafaidiki zaidi?
Ni ngumu sana kujua nani anafaidia kwa sababu mikataba yao na mazingira yao ya kazi wanajua wao.
Lakini wewe wananchi wanakuamini una
Lakini macho yanaonyesha Babalevo ananufaika kuliko machawa wote.
kiaje?
Sasa unaona? Wewe mwenyewe si unaona? Unaona deals anazoingia ndo chawa anayeongoza kuingia deals nyingi kuliko machawa wote.
Kwa hiyo unamaanisha Diamond kwenye upande wa kipato yupo vizuri kushinda Harmonize.
Of course yuko vizuri lakini sio hana mkono wa bilika. Harmonize ana kipato kizuri naye pia, lakini shida ni kwamba mkono wake ni wa bilika.
Hebu tufafanue birika kiaje?
Yaani sio mtoaji, na ndio maana unaona machawa wote wanamkimbia.
Mwijaku alikuwa kwake amekimbia, H Baba alikuwa kwake amekimbia kwa sababu sio mtoaji.
Bale, mimi ngoja nikushukuru mwanangu.
Shukrani sana.
Umetisha sana mzee baba.
Amen.
Alikuwa Mr. Pimbi, tumezungumza naye mawili matatu hapa Top TV. Asante sana. Pumba.